Kwa hiyo usio na wasiwasi wote.
Asante sana.
Lakini jambo kubwa sana nataka niwaseme kwamba watu wa Manonga leo bwana, mmependeza bwana,
Karibu bwana.
na vigeregere vinapigwa hapa vya Kisukuma kabisa, mambo mazuri. Maana unajua sisi kule kwetu pwani bwana hatuna jambo dogo. Sisi kila jambo hata kama ni kumtoa mtoto tunaitafutia sare. Sasa leo nimeona Manonga hapa tunazindua daraja, kuna wakina mama wamependeza, wamevaa mashati yao mazuri sana kwa kweli, hongereni sana na mmependeza sana.
Vigelegele kina mama. Haya.
Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya yetu, viongozi wote mliopo katika eneo hili, nikitambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini bila kumsahau kwa umuhimu wake Mheshimiwa mbunge wa Manonga na viongozi wengine wote, ndugu wananchi, leo tumekuja hapa, jambo kubwa na la msingi ni kuja kushuhudia zile ndoto za wana Manonga ambao kwa kipindi kirefu sana wamekuwa wanatembea. Tumesimuliwa hapa na mheshimiwa diwani wenu, wanakwenda mpaka kata ya jirani ili waweze kufika barabara kuu, waende Nzega na pia waende Igunga kutafuta mahitaji yao. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ikasema kilio cha wana Manonga tumekisikia. Kupitia utekelezaji wa majukumu ikatengwa milioni zaidi ya 700 ili kujenga daraja itakalounganisha pande mbili za kata zetu hizi, ili wananchi nyinyi muweze kufaidi uwepo wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya yenu ya Igunga. Igunga oye! Manonga oye! Nataka kwanza nikupongezeni kwa sababu maendeleo yanaanza na sisi. Maendeleo ili yaweze kupatikana lazima mtambue kwamba maendeleo yanaanza kwenye vikao vya wananchi kuleta malalamiko yao juu ya mahitaji walionayo. Baada ya hapo malalamiko hayo yachukuliwe yapelekwe katika halmashauri. Anayepeleka kwenye halmashauri ni mheshimiwa diwani. Diwani wenu anapopeleka kwenye halmashauri, iko mipango ambayo inatekelezwa ndani ya halmashauri, lakini yanaposhindikana ndani ya halmashauri, mipango hiyo inachukuliwa na kupelekwa Dodoma. Ndiyo kazi ya mbunge. Bahati nzuri mbunge wenu anaingia katika vikao vyote hivyo. Kwa hiyo maelezo juu ya mahitaji ya wana Manonga na hasa watu wanaoishi katika daraja hili la Nyandekwa yamesikika, na ndio maana rais wetu kwa upendo mkubwa sana akawaletea pesa ili lijengwe daraja ambapo wanafunzi wetu au vijana wetu au akina mama zetu na wazee wetu wanapokuwa na mahitaji yao, wanapotaka kwenda Igunga, kwenda maeneo mengine ya mkoa wa Tabora, wasipate tabu wanazopata za kuzunguka umbali mrefu kwenda kufuata mahitaji yao. Ninataka niwashukuruni tena kwa sababu nyinyi wananchi mliichagua serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kumpigia kura nyingi za ndio Dr. Samia Suluhu Hassan ili mambo mazuri kama haya yafanyike. Kwa hiyo pamoja na kuja kufanya kazi ya kuweka jiwe la msingi, nimekuja leo pamoja na mambo mengineyo kuja kuwaletea salamu kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawashukuru kwa kuendelea kumwamini, lakini ahadi yake kwenu hatowasahau wana Manonga kwa kuleta maendeleo kila kukichapo. Manonga oye! Ameeleza Mheshimiwa mbunge juu ya mahitaji yenu ikiwemo mambo hayo ya fujo zinazoendelea katika maeneo ya madini. Mheshimiwa Waziri Mavunde, wakati nakuja huku, katika moja ya jambo ambalo tumezungumza ni kutoa ahadi yake ya kwamba atakuja Manonga. Lakini ninapozungumza hilo, maana yake nataka niwathibitishieni kwamba maneno aliyozungumza Mheshimiwa mbunge sio maneno ya kuwalaza usingizi wa pono, ila ni maneno ya kweli, na waziri amenithibitishia atakuja ili kuja kutatua mgogoro katika kijiji chetu hiko, ili nyinyi wananchi wa Manonga, maana madini haya sio ya wananchi wa kijiji hicho tu, Lakini wananchi wa Manonga nzima, wananchi wa Igunga nzima, wananchi wa Tabora nzima, wananchi wa Tanzania nzima waweze kupata fursa ya kutengeneza maisha. Sisi ndani ya serikali, moja ya jambo kubwa ambalo tunalifanya sasa ni kuhakikisha kwamba tunasimamia utekelezaji wa mpango wa maendeleo ambao kwa lugha ya kinzuri unaita dira ya maendeleo ya mwaka 2050. Mpango huo ndani yake umezungumza mahitaji ya kila maeneo na Manonga ikiwa ni mojawapo. Nataka kuhakikishia Mheshimiwa mbunge, lakini pia diwani wetu wa kata hii kwamba mipango ya maendeleo mnayoipanga serikali kupitia ngazi zake za kiutendaji itazichukua, itazifanyia kazi na matunda ya mahitaji yenu wana Manonga mtayapata. Manonga oye! Lakini sio hilo tu, pia ujenzi wa daraja hili unafungua fursa nyingine za kimaendeleo katika maeneo yetu mbalimbali. Tunatambua kwamba kwa jiografia barabara hii ikitengenezwa vizuri, ikienda kuungana na barabara kutoka Igunga inayokwenda kule kwenye ile kata inaitwa nini kutoka kule Ntobo, zikiungana barabara hizi mbili manake zinakwenda mpaka Kishapu. Haya maendeleo iliweze kupatikana, siri ya kwanza ya maendeleo ni miundombinu. Tukiunganisha Igunga na Kishapu kwa barabara yetu hii pamoja na ujenzi wa lile daraja ambalo linaunganisha wilaya ya Igunga na wilaya ya Kishapu, manake ni kwamba unawahakikishia wana Kishapu kwamba wanapotaka kupeleka bidhaa zao sokoni, unataka kuhakikishia wana Igunga wanapotaka kupeleka bidhaa zao pia sokoni, kwa maana ya mkoa wa Simiyu, manake matunda na uunganifu mzuri unapatikana. Hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Serikali yenu inawapenda sana, lakini kwa sababu nyinyi wenyewe kama wananchi mnastahili kutunzwa katika haya. CCM oye! Bosi wetu, mwenyekiti wangu wa CCM, nataka kuhakikishia ahadi yako ya ilani yako, maana hii CCM inaahidi kupitia ilani katika yale yote mazuri ambayo yanatakiwa ndani ya Igunga, serikali ya Chama cha Mapinduzi itahakikisha kwamba yanafanyika katika muda ambao umepangwa. Unaye mkuu wa wilaya hodari, unao viongozi wa halmashauri hodari ambao kwamba wao kazi yao ni kuhakikisha kwamba vilio vya wana Manonga vinafika katika vikao sahihi kupitia halmashauri yetu ya Igunga na ambayo Manonga pia ni sehemu yake. Tunahakikisha kabisa mambo yote ya msingi yanayotakiwa yanashughulikiwa. Juu ya mahitaji ya afya, serikali yenu imekwisha panga mipango. Tunatambua kwamba ziko baadhi ya kata ambazo vituo vya afya havijafika. Tulikuwa tunaongea na mkuu wetu wa wilaya, tumejulishwa kwamba katika kata zenu 36 bado katika kata 36 za wilaya hii bado kuna kata hazijafikiwa na huduma ya afya. Serikali ya Chama cha Mapinduzi iliahidi na itatekeleza kuhakikisha kwamba wananchi wetu wote wanafikiwa na huduma za afya. Lakini sio hilo tu, pia tunatambua kwamba yako baadhi ya maeneo ambayo huduma ya maji haijafika pia kupitia mradi wetu mkubwa wa maji yanayotoka Ziwa Victoria yanayokwenda mpaka katikati ya nchi. Nataka nikuhakikishieni maji yale hayatopita mabomba matupu, alafu nyinyi wana Manonga mtakuwa kazi yenu kuona mabomba yale yakiwaelekeza watu wengine. Ahadi ya Chama cha Mapinduzi ambayo tuliisema katika mikutano na tuliisema katika vikao vyetu, na leo tunaisema tena, na tulishamwambia Mheshimiwa mbunge kwamba utakapofika muda wa kuwapelekea watu wa Manonga maji tutapeleka, Mheshimiwa mbunge. Sisi kwetu tunaye kiongozi ambaye anapoahidi anatekeleza, na utekelezaji wake ni mipango ya kimaendeleo. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ilielekeza pia kutengeneza dira ambayo inaelezea mipango ya muda mrefu, lakini pia ndani ya dira tukatengeneza mipango ya muda mfupi mfupi, ambayo tunayo mipango ya muda wa miaka 5, lakini pia tunayo mipango ya ndani ya mwaka mmoja mmoja. Kazi yetu sisi ambao ni wasaidizi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ni
Mwansango Samia.
sababu na dhumuni kubwa la kuja kwetu hapa Ni kuja kukagua kazi nzuri inayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Serikali yetu kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan tuliahidi kwamba tutatekeleza baadhi ya majukumu, mojawapo ikiwepo ni kuwaunganisha wananchi wetu katika daraja hili. Lakini nataka niwahakikishieni kwamba daraja hili sio tu linaunganisha watu, lakini pia linaunganisha shughuli za kiutawala katika eneo letu hili. Niwaombeni sana mlitunze daraja hili. Daraja hili litakapokuwa linadumu, ndivyo ambavyo maisha ya wana Manonga yataendelea kuwa mazuri. Lakini pamoja na hilo pia, katika ujumbe ambao Dr. Samia ameniomba niwafikishie ni kwamba tuendelee kutunza amani yetu. Ameeleza hapa Mheshimiwa mbunge juu ya utulivu ambao umetawala katika eneo lenu, lakini pia mimi nataka niwapongeze sana viongozi wetu hasa wa wilaya na mkoa. Mike nyingine iko hapo. Viongozi wetu hasa wa wilaya na mkoa kwa kusimamia amani ya nchi yetu vizuri. Amani yetu ndugu zangu ni tunu letu. Amani yetu ndiyo maendeleo yetu. Pasipokuwa na amani, maendeleo ya kweli hayawezi kupatikana. Ndugu zangu, mnajua yaliyotokea tarehe 29. Pamoja na kwamba ninaambiwa ndani ya mkoa wenu wa Tabora hapakutokea rabsha yoyote, lakini ukweli usiofichika au kutokea rabsha yoyote ni kwa sababu nyinyi wana Tabora ni wapenzi wa amani. Mimi nataka nikupongezeni wananchi wote kwa jambo hili. Wenzenu waliojaribu kuikataa amani wakachagua matatizo, leo hii wanajuta. Tuangalie mifano ya kule Libya, tuangalie ndugu zetu wa Sudani na maeneo mengineyo mbalimbali. Wananchi wetu wanateseka, wakina mama zetu wanakosa huduma zilizo muhimu. Leo miundombinu mikubwa mizuri kama hii ya daraja haiwezi kujengwa kama maendeleo na amani haziishi katika nyumba moja. Mtakapofanya hivyo, mkaendelea kuhimizana katika neno la amani, maana yake ni kwamba mnajihakikishia maendeleo, lakini pia mnajihakikishia huduma za msingi katika maendeleo yetu. Nikuombeni sana wana Manonga, endeleeni kuamini kwamba rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ana nia nzuri na nchi yetu. Nia yake nzuri inatafsirika kutoka kwenye vitabu vya maendeleo. Nia yake nzuri inatafsirika kutokana na shughuli za kimaendeleo. Lakini nia yake nzuri inatafsirika kutokana na ushuhuda mzuri wa miundombinu kama hii tunaiona hapa. Wale ambao watatoka mbali wakaja Manonga kukufundisheni jinsi ya kuchoma Manonga yenu, waambieni huko kwenu mlipotoka mmekwisha maliza kuchoma. Kama wameshamaliza kuchoma na kufanya fujo, basi waambieni kwamba Manonga lugha yetu ni maendeleo kwanza, mambo mengine baadaye. Kama una tatizo lako binafsi wewe, njoo tukutafutie shamba hapa, ulime pamba, soko lipo, ulime mpunga, soko lipo. Lakini pia mwambieni Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja kujenga Manonga ya sasa, sio Manonga ile ya zamani. Ndugu zangu wana Manonga, yakuzungumza yako mengi sana, lakini leo ni furaha kubwa kwetu kama Watanzania, kama viongozi wenu, kuja kushuhudia jinsi ambavyo maendeleo yanapata tafsiri mpya ndani ya Manonga yetu. Niwaombeni sana tuendelee kumtia moyo rais wetu, tuendelee kumwombea Mungu rais wetu, lakini pia tuendelee kumtia nguvu ili aweze kupigana kwa maendeleo ya Manonga yetu leo, kesho na kesho kutwa yake.